Majambazi walivamia wanafunzi na walimu Chesuman kwenye barabara ya Arror Mogil, Marakwet Mashariki. Wanafunzi na walimu walikuwa wakitoka katika safari ya kimasomo katika msafara wa basi tatu za shule ya sekondari ya Tot, shule ya sekondari ya Kerio Valley na shule ya sekondari ya Mogil. Majambazi hao walivamia basi lililokuwa likiongoza na kumuua dereva papo hapo, kisha kuwamiminia risasi wanafunzi na walimu waliokuwa katika basi hilo. Kulipokucha tulizuru eneo la tukio na tulipata risasi kadhaa huku wanafunzi waliokuwa ndani ya basi wakiwa wamepatwa na kiwewe. Maafisa wa chama cha walimu wa shule za upili KUPPET wametaka shule katika eneo hilo zifungwe mara moja ili kuepuka mashambulizi zaidi ya ujambazi.
Hata kama kuanzia leo mashule yetu katika vale yote kutoka kule Liter mpaka close, mashule yote yafungwe kwa sababu hakuna haja.
Wanafunzi 15 walijeruhiwa, wanaendelea kupata matibabu katika hospitali ya misheni ya Kapsowar na hospitali ya rufaa ya Moi Eldoret. Haya yanajiri takriban wiki mbili tangu waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kuagiza kufanyika kwa operesheni ya usalama ifanywe katika kaunti za Elgeyo Marakwet, Baringo na Pokot Magharibi.
That school was in violation of government policy of moving children beyond 6 o'clock at night. The attack took place at 10:30. I've spoken to the Inspector General of Police this morning. You good people in education and in particular TSC will do your job after we have done ours. And I agree with the Inspector General, we will arrest that principal and he's out to be prosecuted for violating public policy.
Hata hivyo, wakazi na viongozi katika eneo hili wamepinga maagizo hayo ya Matiang'i wakisema anafaa kutilia mkazo masuala ya usalama eneo hili.
Nasikia uchungu sana tukipiga kura kila siku kila siku na watu wetu wanauawa. So mimi sioni haja nyinyi msipige kura.
CS is targeting a mere principal. The same way the other day they were targeting the principal of Arror Girls for recording an incident. It is this problem that I wrote to the president that we are concentrating on the wrong things.
Wamelaani tukio hilo wakisema kufikia sasa watu 80 wamepoteza maisha yao tangu mwanzo wa mwaka huu katika eneo la Kerio. Winnie Tuitoek, runinga ya K24, kaunti ya Elgeyo Marakwet.